Ule usajili ambao muda wote ulikuwa unaimbwa kutoka Simba Sports Club kwamba wanashusha mshambuliaji, wanashusha mchezaji, wanashusha kiungo ambacho kitasumbua katika ligi ya Tanzania hapa. Leo Simba Sports Club waliahidi kwamba ikifika majira ya mchana watamtangaza na kumtambulisha mchezaji mpya ambaye wao wamemsajili katika kikosi chao. Ni kweli Simba Sports Club imeweza kukamilisha usajili wa mshambuliaji kivuli force number 1 ambaye ni Willy Essomba Onana mwenye umri wa miaka 23 na ni raia wa Kameruni ambaye ametokea kwenye klabu ya Rayon Sports kutoka nchini Rwanda. Pia Onana amesaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia Simba Sports Club na anaweza kucheza nafasi tofauti tofauti au anacheza namba zaidi ya 3 uwanjani. Ni winga zote mbili anaweza kucheza, pia anaweza kucheza nyuma ya mshambuliaji nambari 10. Kwa hiyo Simba Sports Club katika mchezaji huyu wameweza kulamba dodo. Pia mchezaji huyu Willy Onana msimu ambao uliopita aliweza kuibuka mfungaji bora wa ligi kuu ya Rwanda akiwa na mabao 16 na asisti 5, lakini pia aliweza kuibuka na tuzo ya mchezaji bora wa msimu nchini Rwanda ya MVP msimu ambao umemalizika. Simba Sports Club wapo katika harakati za kuweza kuboresha kikosi chao kuelekea michuano ambayo inawakabili hapo mbeleni, ikiwa ni ligi kuu Tanzania bara, kombe la shirikisho la Azam Sports, vile vile michuano ya klabu bingwa barani Afrika na Super League ambayo pia Simba Sports Club wamo katika michuano hiyo. Kwa hiyo wanahitaji kuboresha katika nyanja mbalimbali kwenye kikosi chao. Tukumbuke nafasi ambayo anacheza huyu Jean Baleke anaweza akacheza. Vile vile wamekuwa wakipata ofa kutoka kwa Saido Ntibazonkiza, naye amekuwa kuna wakati anawaofa kufunga Simba Sports Club. John Raphael Bocco nafasi hiyo yupo. Pia Moses Phiri naye hatujajua hatima yake na Simba Sports Club ipo wapi, lakini bado naye anaweza kucheza katika nafasi ambayo ameweza kusajiliwa mchezaji huyu. Simba Sports Club hawana masihara kabisa katika msimu ambao unaanza wa 2023 2024 kwa ajili ya kuweza kutoa yale mataji ambayo waliweza kuyakosa kwa misimu miwili mfululizo. Vile vile wana malengo ya kufika hatua ya nusu fainali ya kombe la mabingwa barani Afrika. Willy Onana tayari ametua viunga vya Msimbazi na amesaini mkataba wa miaka miwili kuitumikia Simba Sports Club. Aliweza kuwa anaimbwa sana na alionekana kabisa ameshatua nchini na akaweza kukubaliana na akaonekana kuondoka. Swala la muda tu ndilo ambalo lilikuwa linasubiriwa kwa Simba Sports Club kuweza kumtambulisha mchezaji huyu Willy Onana katika viunga vya Msimbazi. Wewe ni mdau wa soka, vile vile unaweza kuwa ni shabiki wa Simba Sports Club. Maoni yako ni yapi juu ya usajili huu ambao wameufanya Simba Sports Club kumtambulisha au kumsajili Willy Onana kutua viunga vya Msimbazi, kuja kuipa nguvu Simba Sports Club katika nafasi ya kufunga mabao katika misimu ijayo? Acha maoni yako hapo chini, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu hii ya Mwamba 5 ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote. Nikukumbushe tu pia kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5.